Akamchukua yule msichana, alipomchukua akamfungia kwake, na hivyo Dinah akakaa kwa ile nyumba. Haleluya! Yule kijana akamwambia baba yake, ninataka huyu msichana kwa sababu nimempenda, nitafanya aje nikamchukue. Lakini Yakobo na wale watu wa Shechem hawakuwa wanaoana, kwa sababu wale watu wa Shechem hawakuwa wanatahiriwa. Biblia inasema ya kwamba wale Waisraeli wao wakina Yakobo walikuwa wanafanya nini? Wanatahiriwa. Haleluya! Sasa yule msichana yeye amezaa ile ubikira. Unajua pale nyakati zile wasichana mabinti walikuwa mabikira. Mabikira ni watu ambao wamezaliwa tangu wazaliwe hawajawahi onana na wanaume. Haleluya! Huyu msichana sasa ile ubikira umeshafanya nini? Umeshaharibiwa. Ubikira wake ulipoharibiwa, yule mzee anaitwa Hamori akaondoka akaenda kukutana na Yakobo. Alipoenda kukutana na Yakobo, akaenda nyumbani kwake, na vijana wa Yakobo wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani, Biblia inasema ya kwamba wakakaa kwa meza. Walipokaa kikao, yule mzee akasema, binti wenu nimempenda na kijana yangu amependa yeye. Sasa ninataka munipe huyu binti wenu, hata gharama yoyote mtakayohitaji nitafanya nini? Nitawapatia. Haleluya! Akasema gharama yoyote watakaohitaji atawalipa, iwe ni mali atalipa. Haleluya! Lakini vijana wale mandugu zake Dinah, wao walikuwa wanajua wana wa Israeli hawakuwa wanaruhusiwa kulingana na sheria za Musa kuoana na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni wale ambao hawakuwa wanatahiriwa. Haleluya! Waliokuwa katika mpangilio ya wokovu wao walikuwa wanatahiriwa, lakini unapata hapa Shechem wanaume hawakuwa wanatahiriwa. Haleluya! Wale vijana wa Yakobo wakamwambia Hamori, kama unataka msichana yetu akakae kwenu utafanya jambo moja. Haleluya!
Amen.
Lakini wale vijana wananipendeza sana kwa sababu mzee anasema sasa kuanzia leo nyinyi mtakuwa watu wetu, tutakaa kwa hii mji kwa sababu hii mji uko na utajiri. Tutaanza kukaa pamoja na nyinyi, tutaoa kwenu, tutafanya biashara, tutakuwa watu wa moja. Haleluya!
Amen.
Lakini yule mzee, hayo ndio maneno aliyoyatoa kwa Yakobo, ya kwamba watakapoishi watafanya biashara, wakubaliane wao wanaoana, hiyo mataifa mawili waanze kuoana. Lakini vijana wa Yakobo wakatoa kauli, wakasema kama mnampenda msichana yetu, haleluya.
Amen.
Unajua hata wewe uko hapa upate mtu amekuja ameiba msichana yenu, kama ni your sister ameibiwa ameenda, utasikiaje lakini? Haleluya. Upate dada yako ameibiwa, amujui mahali ameenda, kisa muende kusikia ameolewa na watu ambao hamuwapendi. Haleluya. Na watu ambao hawatahiriwi, na kwenu mnatahiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wale vijana wakasema kama mnataka msichana yetu akae nanyi, nanyi lazima muagize mutahiriwe. Haleluya. Lazima watu wa kwenu wapate kutahiriwa. Sasa mzee Hamori mfalme wa Shechem aliposikia haya maneno na kijana yake Shechem, wakasikia mambo haya, wakasikia ni mambo mazuri. Haleluya. Wakayapokea, wakasema haya tutayafanya. Haleluya. Wakaondoka pale wakaenda kwao nyumbani. Haleluya. Alipofika mchini, yule mfalme akatangaza kwa mji ule, akaambia watu wake ya kwamba sasa kuanzia leo wanaume wote mupange muende jandoni. Haleluya.
Amen.
Watu waende jandoni. Haleluya. Watu waende kutahiriwa. Haleluya.
Amen.
Kama Disemba si Kenya ndio naonanga makabila mingi napenda kutahiri. Haleluya.
Amen.
Sasa wakasema vijana wote wa mji wa Shechem na wanaume na wazee, hata wazee sasa mzee Hamori mfalme pia wote waende wapi? Jandoni. Haleluya. Watu wote wakapangiwa kwenda jandoni, wakapangiwa kwenda kutahiriwa. Sasa Biblia inasema hivi, wakati ule wana wa Shechem wote Wakatairiwa wanaume wote, wakatairiwa nchi nzima. Haleluya!
Amen.
Walipotairiwa nchi nzima, Biblia inasema ya kwamba siku ya tatu, siku yake ya tatu, Simeoni na Lawi wakachukua upanga. Haleluya! Vijana wawili, Yakobo alikuwa na vijana wangapi? 12. Haleluya! Lakini miongoni mwao Biblia inasema vijana wawili anaitwa Simeoni na anaitwa Lawi. Wakachukua nini? Upanga. Siku ya tatu. Sasa wale watu wa Sekemu, unajua mwanaume kama ametahiriwa ana nguvu ya kukimbia. Haleluya! Yaani saa ile wanasema ati wale vijana sasa na wazee wa Sekemu wote walikuwa katika maumivu. Haleluya!
Amen.
Hawajapona siku ya tatu, sasa wako na vidonda ile ijapona, hawana uwezo wowote. Sasa vijana wale wa Yakobo wakachukua upanga, wakaingia Sekemu, kila mtu akachukua silaha yake, wakaingia Sekemu. Haleluya! Walipoingia Sekemu wakafanya maajabu. Haleluya! Wakakatakata wanaume wote wa Sekemu, wakawakatakata, wakawaua, wakawamaliza. Haleluya! Walipowaua wakawamaliza, wakaona vitu vyote, mapesa nini, mifugo, mabibi zao na watoto wao, wakawanyakua, wakachukua mateka. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema Dinah alienda mji wa Sekemu, yeye hakuwa anajua ya kwamba wale watu ambao anawatembelea ni watu ambao wanaweza kumfanya mambo mabaya. Leo hii kuna watu ambao unatembea nao, hujui ni mipango gani wamekuandalia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Watu wa Sekemu walikuwa wamempangia Dinah mipango, lakini hajui kuna Sekemu ya hapa duniani. Wanapokuona kupendeza kwako, wanapokuona mavazi yako, kuvaa kwako, wao ndani yao wanajichazia ya kwao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Sasa Dinah yeye anaingia kule, hajui ya kwamba watu wa Sekemu wameshamupangia. Bwana apewe sifa sana. Lakini Biblia inasema walipomteka nyara, kuna wakombozi ambao wanatumwa na Bwana, wanakuja kumtoa kizuizini. Haleluya.
Amen.
Dinah akawekwa kizuizini, amefungiwa kwa mji wa Sekemu, lakini ndugu yake na Lawi na Simeoni, Biblia inasema wakachukua upanga wakaenda kukomboa dada yao. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wakaenda kwa ujasiri. Biblia inasema walienda kwa ujasiri kama wanajiamini. Haleluya. Wakaingia kwa hiyo mji wakauteka nyara. Walipouteka nyara, wale watu wa Sekemu wote wakatiwa katika upanga. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Watu wa Sekemu wakawekwa kwenye upanga. Watu wa Sekemu wanaume wote wakaangamishwa kwa ajili ya dhambi yao walioifanya kugusa watu wa taifa teule la Israeli. Haleluya.
Amen.
Unajua hata kuguswa hivi wewe mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu wa mataifa wanapokugusa, haleluya, wanagusa mtu mteule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanapokugusa wanachuta. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema walipomteka, walipomuondoa matekani Dinah, Biblia inasema wakarudi nyumbani. Yakobo alipoyaona yaliyotendeka akamwambia Simeoni, Simeoni, kwa nini mkafanya hivi? Sasa kwa hii nchi hatutakaa kwa sababu watakuja kutufahamia. Sasa kutoka hapo Yakobo akamwambia sasa wajiandae waweze kuondoka kwa hiyo mji. Biblia inasema wakaanza kuhama. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuhama, wakatorokea mji unaitwa Betheli. Haleluya.
Amen.
Sasa Betheli ni kitabu ya Mwanzo, Genesis chapter 35 verse 1 inasema, then God said to Jacob, go up to Bethel and settle there and build an altar there to God who appeared to you when you were fleeing from your brothers Esau. So Jacob said to his household and to all who were with him, get rid of the foreign gods you have with you, and purify yourself, and change your clothes.
Hapa ndio sasa Biblia inasema wakati ule Mungu akamtukia. God appeared to Jacobo. Biblia inasema Mungu akamtokea Jacobo kama vile alivyomtokea Abrahamu pale mwanzo. Biblia inasema Mungu akamtokea Abrahamu, na hapa anakuja kumtokea Yakobo. Anamwambia Yakobo, sasa ondoka na ukaende kule Betheli, na utakapofika Betheli ukanijengee madhabahu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Yakobo akawaambia watu wake ya kwamba waondoe miungu waliokuwa nayo, ile miungu waliotoa kule Sekemu waiondoe, ndio wakiingia kule Betheli waingie watu ambao hawana nini? Miungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakaingia Betheli, kule Betheli wakakusanya, Yakobo akakusanya zile miungu wale watu wake walikuwa nazo, akasisika chini ya mti unaitwa Mwaroni. Haleluya.
Amen.
Huo mti unatajwa sana ndani ya Biblia. Haleluya. Waliposisika zile misanamu na miungu chini ya Mwaroni, Biblia inasema sasa wakaanza kumjengea madhabahu kule Betheli. Haleluya. Hapa tumejenga madhabahu ya star. Haleluya.
Amen.
Tumejenga madhabahu ya star. Ni madhabahu kama yale Yakobo anayajenga kwa ajili ya wana wa Israeli. Yakobo ndiye anakuja kuitwa Israeli. Haleluya. Jina lake likakuja kubadilishwa akaitwa Israeli.
Amen.
Mwenyezi Mungu anamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, wewe utaitwa Israeli, kwa sababu yeye alikutana na Mungu. Haleluya. Ukisoma hiyo Genesis chapter 32 verse 22, hiyo uteremuke, utaona ile usiku malaika wa Bwana alipomtukia Yakobo, wakapigana na yule malaika, ikawa ni vita vikali, wakapigana sana. Sasa yule malaika akagusa Yakobo hapa. Alipogusa Yakobo akasikia ameshavunjika. Haleluya! Lakini akamkatalia, akamkamata, akamwambia lazima unibariki. Haleluya! Sitakuacha, lazima ufanye nini? Unibariki. Yakobo akakatalia. Haleluya! Alipomkwamilia yule malaika akamwambia, kutoka leo, tangu sasa utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya! Na utakuwa taifa kuu. Haleluya! Duniani. Wapendwa, kuna watu wa Mungu ambao mnastahili kutafuta baraka zenu. Haleluya! Kuna watu wanapokonywa baraka zao, kama vile Yakobo huyu mwenyewe alikuja akapokonya Esau. Haleluya! Alipopokonya akatoroka. Haleluya! Lakini pia anaenda kukutana na Mungu. Haleluya! Mungu yule wa Abrahamu ndio wanakutana naye. Haleluya! Tena Mungu anamwambia nitabadilisha jina lako na wewe utaitwa Israeli. Maana yake ni mubarikiwa, maana yake ni taifa kuu. Wapendwa, kuna watu majina yao lazima Mungu ayabadilishe ndani ya mwezi wa saba. Haleluya! Mwezi wa saba ni mwezi ambao Mungu anaenda kubadilisha maisha ya watu.
Amen.
Haleluya! Ni mwezi ambao Mungu anaenda kuchange hali yako ya kawaida, muonekano wako wa kawaida.
Amen.
Ule watu walikuwa wanakutazama wanakuona wewe ni Yakobo, lakini wanaenda kukuona ukiitwa Israeli. Haleluya!
Amen. Amen.
Waliokuwa wanakudarau, waliokuwa wanakuona wewe huna faida kwao, unaenda kuwa mtu wa faida. Haleluya!
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba Yakobo akabarikiwa, akamjengea Bwana madhabahu kule Betheli, na madhabahu yale yakawa yanamzungumza Mungu wa Israeli. Haleluya! Kule Betheli ndiyo Bwana aliwaonekania wale wakina Yakobo, na miujiza mingi ikawa inatendeka kule Betheli. Haleluya! Betheli ndiyo Bwana aliwaonekania hawa wana wa Yakobo na Yakobo mwenyewe. Haleluya. Lakini ujue Yakobo hata kama alivyokuwa akitembea, kuna watu ndani yake walikuwa wanabeba miungu. Haleluya. Ndio sababu wanaambiwa watoe miungu. Haleluya. Mnakumbuka mkewe Yakobo anaitwa
Rachel.
Rachel, na mwingine Lea.
Leah.
Nani yule kabeba miungu ya baba yake, akabeba miungu ya baba yake. Saa ile Labani anawakimbisha, anakuja kupata Akaficha ile miungu. Haleluya.
Yeah.
Mnajua hiyo historia?
Yes.
Yes.
Rachel, haleluya, ndiye alikuwa ameficha miungu ya baba yake.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo walikuwa na miungu, lakini Mungu anawaambia wajisafishe miungu ile wanaoiabudu waiondoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isiwe miongoni mwao.
Amen.
Ndio Roho wa Mungu afanye nini? Awatumikie. Haleluya.
Amen.
Hamuwezi mkaingia kanisa kama mko na miungu, kama mko na ilizi, kama mko na vinyago. Haleluya. Roho wa Mungu hawezi kutembea.
Amen.
Roho wa Mungu anatembea mahali ambapo hakuna miungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna vinyago. Haleluya. Hakuna mailizi. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio tunasema sisi watu wa kanisa hili, tunasema kanisa hili ni la Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anafanya nini? Anatembea. Haleluya.
Amen.
Anatembea mahali hapa. Kama mtu akiwa na vinyago vinachomeka. Haleluya.
Amen.
Vinaharibika. Haleluya. Kama mtu akiwa na ilizi haifanyi.
Amen.
Haleluya. Kama mtu ako na uganga haufanyi. Haleluya.
Amen.
Kama mtu ako na majini haufanyi. Haleluya. Kwa sababu kunaye Mungu wa Yakobo mahali hapa. Haleluya. Kunaye Mungu wa Israeli mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Kunaye Mungu ambaye anatetea. Haleluya. Kunaye Mungu aliyepigana vita. Yule Simeon tuliyemuona na Lawi, tena tunakuja kumuona katika wokovu. Haleluya. Ukikuja kusoma historia, hata kama waliua watu kule Sekemu, Simeon na Lawi, tena katika yale makabila 12 ya Israeli, tena katika ufalme wa Mungu tunakuja kuona tena Simeoni na Lawi wakiwa wamoja wa ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hata kama waliua watu wa Sekemu, lakini kwa sababu ya mpangilio ya wokovu wa Bwana, haleluya, tunawakuta tena katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Wametajwa kwenye kitabu ya Ufunuo. Haleluya.
Amen.
Huyu Simeoni na Lawi. Haleluya, kama munasoma Biblia. Haleluya. Kwa hivyo nina ile chochote shetani anakuwa na kupangia. Haleluya. Mwaka kama huu tulikuwa tuende mbali sana. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tuende mbali sana. Kanisa hili tulikuwa tumepangia mwezi wa 5 tulikuwa tunafunika hapa chini. Haleluya.
Amen.
Lakini corona ikaingia. Haleluya.
Mm.
Hiyo ni mipango ya Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ni mipango ya Ibilisi. Na hatujawahi sikia tangu tuzaliwe hii dunia ya kwamba makanisa yanafanya nini?
Anafunga.
Amefungwa.
Yanafungwa. Na hapa Kenya ndio hata mimi nashindwa, wanamfungia Mungu wao nje ya nchi. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo muda yote wamemfungia Mungu nje, ile siku watakuja kufungua, sijui ndio wanaenda kumwamuza. Mungu Baba amuka. Sasa ndio wakati wataenda kumwamuza. Juu walimuweka nje. Haleluya. Kuna watu wengi hawakufungia Mungu wao nje. Haleluya.
Amen.
Walimuamini Mungu kama Tanzania, wakamwamini Mungu wao, wakasema Mungu wetu tunayemwabudu atatupigania na atatupa ushindi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na wakasimama na wakapigana na Mungu wao amewapa ushindi ama hajawapa?
Aliwapa.
Amewapa ushindi.
Wamesaa waifunga kanisa, wamesaa waifunga mahoteli zao, hawajawahi funga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini Kenya mumefunga kila kitu, mpaka kanisa mahali Mungu anaongea.
Kila kitu.
Mkifunga mahali Mungu anazungumza, mnataka watu waombee wapi? Haleluya.
Amen.
Amen.
Mnataka watu waabudu Ibilisi, waabudu madhabahu gani? Haleluya. Kwa sababu kwa nyumba watu hawaombi.
Amen.
Haleluya. Watu walienda kwa nyumba hii miezi kutoka mwezi wa 3. Haleluya.
Mm.
Watu wako kwa nyumba, watu hawaombi. Haleluya. Ukipata mtu anayemuomba, haya ndio majira yale Biblia inasema, heri akesaye na kuomba, kwa sababu ajui saa ya kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Ukipata wanaokesha na kuomba na kuyachunguza maandiko ni wachache. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ni wachache sana. Ndio wakati kama huu Bwana anaweza akakunenea. Saa ile dunia imekosa tumaini, dunia imekosa mwelekeo, ndio Bwana ananenea watu wake. Haleluya.
Amen.
Sisi wakati watu wanalia wanasema, oh, corona imeharibu kila kitu. Sisi tunasema tunaenda mbele. Haleluya.
Amen.
Tunasema tunaenda wapi?
Tunaenda mbele.
Mbele. Hata kama kuna mto ule sasa, kama ile bahari ya Shamu. Haleluya.
Mm.
Wana wa Israeli wamefika pale bahari ya Shamu. Haleluya. Walipofika sasa wanalia.
Wamisri wako nyuma yao na Wamisri wamewaandama. Hiyo Kutoka 14. Waisraeli sasa wanalia, wanasema Musa, mbona ukatutoa kule Misri, mahali tulikuwa tukila tukinywa, tukila nyama za ng'ombe nini, sasa unatuleta tukuje kukufia hapa jangwani. Haleluya! Na wakalia, na Musa akamulilia Bwana. Musa alipomulilia Bwana, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, hawa Wamisri unaowaona leo hamutawaona tena. Haleluya!
Amen.
Bwana akamwambia Musa, inua fimbo yako na ukapiga hiyo bahari, na hiyo bahari ikafanya nini? Ikapasuka, ikafungua njia. Haleluya! Na wana wa Israeli wakaanza kutembea. Haleluya!
Amen.
Wapendwa, wakati kama huu, kama kuna watu ambao wanamtafuta Bwana wakati wa shida, ni kanisa la Star. Haleluya!
Amen.
Na sio wote, wengine walilala kutoka mwezi wa tatu, watu wengine wanalala. Sisi tunasema ya kwamba Mungu atapasua njia. Haleluya! Hata kama bahari iko tunaona ni giza, hata hiyo ya kesho si ni giza.
Amen.
Nani anaijua ya kesho? Si ni bahari?
Yes.
Hiyo ni bahari. Haleluya! Lakini fimbo ya Bwana inaenda kuinuliwa, ikipasua hiyo bahari, njia itaonekana. Haleluya! Njia itapatikana, na njia inapatikana kupitia kwa maombi ya watakatifu. Haleluya!
Amen.
Kama hawaombi, Bwana atawasikia aje ndiye awasaidie. Haleluya! Kwa hivyo lazima watu wa Bwana waombe Bwana, wamuite Bwana ili Bwana asikie akiwa mbinguni.